Kundi la watu 49 wakiwemo askari wa jeshi la JWTZ Disemba 5 mwaka 2020 wameanza safari ya siku 6 ya kupanda mlima Kilimanjaro kuadhimisha miaka 59 ya uhuru wa Tanganyika. Kikosi hicho cha watu 49 wataweka bendera ya taifa katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro Disemba 9, ikiwa ni siku ya maadhimisho ya miaka 59 tangu Tanganyika ipate uhuru. Akizindua zoezi hilo la kupanda mlima, mkuu wa wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro Alhaji Mwangi Kundia amelipongeza shirika la hifadhi za taifa nchini TANAPA kazi nzuri ambazo wamekuwa wakizifanya katika kulinda hifadhi hizo nchini.
Nitaanzisha safari ya kupanda mlima kwa kuwakabidhi bendera ya taifa. Hivyo niwaombe mkatimize dhamira yenu ya dhati ya kufikisha bendera hiyo katika kilele cha mlima Kilimanjaro, kazi ambayo mnaifanya kwa niaba ya umma wote wa Watanzania. Baada ya kusema hayo machache, sasa niko tayari kwenda kuzindua rasmi safari ya kupanda mlima hadi kileleni kwa timu hii ya wapanda mlima. Natambua kuwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ndio mhimili mkuu wa ulinzi wa nchi yetu. Hivyo kwa kupanda mlima, Watanzania wanaendelea kujenga imani kubwa na jeshi lao kwa kushiriki katika matukio mbalimbali muhimu ya kitaifa. Kipekee niwashukuru sana waandishi wa habari ambao kupitia ninyi na vyombo vyenu vya habari Watanzania wanahabarishwa mambo mbalimbali. Hivyo mnalo jukumu la kuwakumbusha Watanzania juu ya historia yetu ya uhuru kupitia mlima Kilimanjaro.
Kamishna mwandamizi kanda ya kaskazini TANAPA Herman Batiho amesema Watanzania wanapaswa kujivunia rasilimali mbalimbali zilizopo nchini kuwa mabalozi wazuri wa nchi yao.
Wakati tunasherehekea miaka hii 59 ya uhuru, sisi kama TANAPA tumekuwa tumeshapiga hatua ya miaka 61 sasa tunaingia tangu TANAPA ianze. Kwa hiyo ni safari ndefu, ni umri wa mtu mzima. Wakati tunasherehekea, kama ilivyozungumzwa, tumepata tuzo bora ya kutoa huduma katika viwango bora hapa duniani, lakini hii yote ni kutokana na sisi sote pamoja na wadau wakiwemo wagumu katika kufanikisha tunafikia katika mafanikio hayo. Sisi tunaopanda kupanda kwetu, basi tukawe mabalozi wa kuitangaza nchi yetu, kutangaza vivutio vyetu, kuitangaza hifadhi yetu, lakini na hifadhi zingine zote ndani ya nchi yetu hii, ili wageni waweze kuja kutoka ndani na nje ya nchi.
Kiongozi wa msafara kutoka JWTZ ambaye alikabidhiwa bendera ya taifa Kanali Martin Msumari na Meja Joyce Mwaikofu wamesema wako tayari kutekeleza jukumu hilo kwa ufanisi mkubwa na kuhakikisha wanaifikisha bendera ya taifa katika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Ni fahari kubwa leo mimi nikiongoza kikundi cha maafisa na askari wa JWTZ pamoja na wananchi wengine kwenda kupanda mlima Kilimanjaro na kuhakikisha kwamba tunaifikisha bendera ya taifa juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Azma yetu kubwa ni ile ile kuhakikisha kwamba tunafikisha bendera ya taifa juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro na kusisitiza Watanzania wazidi kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo nchini kwetu. Kuna vivutio vya utalii vingi sana na maeneo mengi sana ya kutembelea, na tuna kama tulivyopewa briefing, huu mlima una maeneo mengi sana ya kuvutia, flora and fauna, wanyama na mazingira, vitu vingi tunatarajia kuviona na kujifunza, na sisi tutakuwa mabalozi wazuri wa nchi yetu, ukianzia mlima Kilimanjaro mpaka na vivutio vingine vilivyopo Tanzania.
Na mimi nimeungana na wenzangu kuja hapa kupanda mlima Kilimanjaro kuhakikisha bendera inafika pale juu. Nimekuwa na shauku kubwa sana kuweza kupanda mlima huu. Nimeona wanawake wengi wa kutoka nchi za nje, Ujerumani, Canada, lakini naona kwetu mwamko kwa wanawake bado ni mdogo sana. Kwa hiyo mimi hapa nimekuwa kielelezo cha kuwahamasisha wanawake waje wapande mlima, ni salama, panda ukiwa Tanzania. Lakini pia mimi pia kama ni mwimbaji huwa naimba nyimbo za kijamii. Nimeona fursa hii ya kuja kupanda, naweza nikawa na tungo nzuri kuelezea utalii wa Tanzania, kwa sababu nitakuwa nimeona vitu vingi sana huku mlimani.
Kuhusu utajiri wetu, uzuri wetu, kila mtu aweze kufahamu. Lakini kubwa zaidi nawahamasisha wanawake wote tunaweza. Na nzuri zaidi kwamba sasa hivi sio kwamba tunaweza tukiwezeshwa, tunaweza hata bila kuwezeshwa.